Kutolewa juu sasa baba tunakuja mbio. Alipigwa ngo mguu.
Risasi.
Eh, alipigwa ngo mguu. Sasa ile tunakuja kiuti, unajua sasa mbio imemshinda, imemlemea, alafu unajua nini huko na sumu.
Risasi.
Hizi manini ziko na sumu.
Eh.
Zinaweza sasa akaanza kuchoka pole pole.
Kwa hivyo alikuwa anakimbia na risasi kwa mguu.
Yeah, anakimbiana kwa mguu. Na unajua hata ajui kama ako nayo bado. But anaona damu, anaona nyama pi.
Oh.
Masanse pia wanakaa. Sasa unajua pia huwezi msaidia, juu pia unasaidia, unasaidia maisha.
Eh, unaweza baki na yeye. Eh.
Eh, unajua huyo kijana alibakigi, but unajua siwezi sema jina ya mtu.
Eh, kweli kweli.
Eh, kwa wenye unajua huyo kijana alibakigi hapo chini. Mzee ikakuwa ni aje, unajua sasa mzee mtu akibaki, unajua huwezi roroa tulikuwa na yeye. Unaona hiyo sasa, unajua itakuwa ni moto kwa community ama kwa familia hata.
Kwa familia. Eh.
Unaweza create grudge. Ile nipeleka jela mimi ilikuwa ni robbery. Ilikuwa stroke 2. Mjamaa ametii. Si ametoka na njoko. Wanaenda maeria, wanaenda sasa kwa kina mdemu. Mdemu apeleke shafi, unajua hizo ni para tu za kuingiza.
Eh, za kuingiza ule jamaa.
Ukitaka kujua wasichana pia ni mashetani.
Eh.
Huyu mjamaa unajua alitoka kana mdemu book hadi hapa light. Sasa mdemu sisi anatupeleka na rada na chat na sisi.
Eh.
Sasa inabaki sisi tumetoka area tumerudi. Eh, uko area gani? Tuko area fulani fulani. Sasa ndo tu kuja tunabambaga huyu mjamaa. Tunambamba, tunamtanzua kila kitu. Tunamtanzua kila kitu, tunachukua bracelet, tunachukua kashmani ya shingo, tenje, hadi M-Pesa na tupate pini M-Pesa, tunaenda tuna withdraw, tumeingia jela.
Eh.
Unaona sasa mimi Mamorio niko nao hao wengi huko, hizo enzi Mamorio walikuwa wengi huko. So unajua hata wenye nimejog jog nao.
Wajamaa walikuwa cha mtaa.
Unajua hadi walistuka kuona, dadi umefika, naambia jo bana raundi yenyewe
Umefika.
nimefika hivi. Although sikukaaga sana. Hizo kuna penye inaitwa pipeline.
Pipeline mnalala kwa line.
Pipeline niko wageni, sasa niko wageni mnafinyana. Yaani mmelala design. Mimi nikilala hivi na kichwa iko juu, mwenye anakufuata unajua kichwa yake inafai kukua kwa kichwa yake inafai kukua kwa mguu zako.
Kwa mguu zako.
Tena mwenye sasa mnalala hivi, mnaona?
Hiyo ni sasa mmelala.
Pipeline.
Eh.
Pipeline hivyo ndio watu wana doze. Mnalala hivi, mnalala hivi mpaka juu. Unapata hapa katikati mko mtu kaa chuani.
Eh.
Hapo penye mmelala hivi mko mmelala maboy kaa chuani mzee. Alafu sasa huku kando kando ndio itu pipeline.
Eh.
Huku niko wenye wameshika chini.
Oh, yeah.
Umekawia yani, umekawia Kinara wewe uko hapo, kinara wako hapo mbele.
Viranja.
Kinara.
Yo, what's up guys, Nicolo hapo hivyo na leo tuko na story ya kufundisha vijana hapo hivyo mtaani. Tumekuwa na Pinches ameniambia leo atatokea show, lakini at least tuko na mgeni hapa hivi atatu teach more na kuna story zita flow. Yeah man. Alafu wewe ukiwa hapo hivyo mtaani ukiwa na story unaweza feel unaweza tamani ku feel ku share hapo hivyo out. Creative Television iko free. Yeah, umekaribishwa anytime una feel kukam. So nitakaribisha mgeni hapa hivi alafu atawaambia jina yake, alafu tuta vibe tukisonga. Ni aje man?
Safi safi.
Uko freshi?
Niko poa kolo.
Nimepita hapo hivyo manzeni, nimeona mnapiga mboka mbaya sana. Mtaa iko imetulia.
Bana jo. Time imetulia mzee.
Yo, so kwa Creative Television family pale hivyo, maybe utuambie jina yako, wewe ni nani?
Jina mtaa naitwa Dadi ama Dadiso.
Yeah.
Jina ID naye ni George Juma. Mimi ni wa Bangu. Na huko ndo
Mtaa mnashughulika na nini?
mtaa tuko pilka pilka tu za kusearch. Kidogo tu ni hustle tu kidogo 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 yenye umepata.
Yeah.
Kidogo bado tuko kwa nduthi bado tunawabeba.
Yeah. Nduthi by the way zimesaidia vijana, si ndio?
Kabisa kabisa.
We nduthi, tuseme kwa vijana nduthi imewasaidia, unaweza sema nini?
Maboy, so far mi pande yangu unaweza ongea nduthi inaweza saidia kijana mwenye anataka kusaidika. Juu unajua hii nduthi bado ndio inaingiza bado mavijana kwa crime.
Oh.
Hii nduthi tu bado hii.
Kuna njia bado inaingiza vijana kwa crime.
Kuna design bado inaweza ingiza mavijana kwa crime. Unaona? Juu unapata kijana anachukuliwa nduthi labda hata na mokoro wake. Unajua kuna wase kwa wako well, unaona? Wako well off. Sisi naye si Si tumejituma ndo tuipate.
Kung'ang'ana.
Lakini unapata kijana, unajua ile amebaiwa nduthi, tuseme hata na mkoro wake, unaona inamuingiza ile design ya crime juu ashajua kugonya hivi hivi. Anaona hizi mwenzake labda ameshuka hapo na tenje ingine mbaya. So unapata yeye kesho atataka kujaribu tena. Na kiona unajua shughuli hakunanga kitu yenye na happen kwanza kwa crime, unajua ukiingia ya kwanza Ivane itakuwa ni hiyo ndo mboka.
Na iivane. Ni mazoea.
Itakuwa mazoea na hiyo si fit, unaona.
Kweli.
Sio ndo maana nakwambia nduthi bado inasaidia mavijana na nduthi bado hii nduthi moja tu mzee bado inaingiza mavijana kwa crime.
Kweli. Na beef yenyu watu wa nduthi na polisi ni gani?
Si jo, watu wa nduthi man tunakuwaga na enyewe mimi siwezi kudanganya mzee. Sasa kiona tu boy anaendesha nduthi, yeye anajua tu hiyo ni do.
Oh.
Hata kama unaweza pata hata sasa anakusimamisha mzee, uko na DL ya nduthi. Nduthi uko na insurance. Umevaa tofiti, uko na leather yako na reflector. Yaani ile helmet tu kuitoa tu umeiweka hapo hata kichwa ipumue hii kidogo, unajua hiyo ni makosa hiyo.
Kweli kweli.
Hiyo ni makosa mzee. Juu huwezi vaa helmet 24 hours.
Jamaa anataka uvae helmet hadi ile masaa jua inawaka.
Man. Unaona?
Yeah.
Sasa unapata sasa amekung'am na akikubamba hivi. Unacheza tena mnaanza hapa kuna kitu mbaya ati mnaanza ku negotiate kwa doa yako na mjamaa jo. Ati wewe uko na ngapi?
Ndiye akuachilie.
Ati wewe uko na ngapi mzee? Ati ai.
Na hata ukimwambia pia haitaki bado.
Hebu niambie doo yako mzee sasa anakuambia ati wewe uko na ngapi kijana?
Anaona ni kidogo.
Wewe ndio unamwambia ati niko na jongo nne.
I think hizo ndo vitu pia zinafinyilia vijana hapa nje.
Kweli.
Vijana hawezi endelea.
Kweli.
Si ndio? Na sijui kama hii kazi ya nduthi ni fiti ukicompare.
Kupoa. Kupoa lakini ni poa, lakini ni ile tu ni hand to mouth, tuseme tu hivyo.
But ukiwa smart unaweza save.
Inafikia kwa mkono. Kusave pia kiingia kwa sako sako hivi chama chama, lakini ile kwa siku unajua pia mahitaji ni mingi, nyumba, mama, mtui.
Ndio nimesikia kuna Kweli. But I think hiyo nduthi pia kuna vile kwa njia ingine imetoa vijana kwa mambo mingi.
Kweli.
Niko najua watu kadhaa at least nduthi at least imewasaidia hapa hivi kwa street.
Kweli.
Kuna wale walikuwa wanafanya vitu mbaya, but since nduthi ilikam wamekuwa wame keep it busy. So unapata ile time ya kuenda kufanya vitu mbaya hakuna. Yeah, so last time tulikuwa na wewe ukaniambia tutashare na wewe story kwa, nikajaribu kutafuta time but manager at least alipata time kuongea na yeye. Leo ndo umekam.
Nimekaa.
So story ulikuwa na story fulani ya kutuambia hapo hivyo kuteach vijana. At least leo time ndio imefika, si ndio? Yeah, so karibu sana na I think story yako itateach vijana pale hivyo na watu wengi watachange, si ndio?
Kweli.
Yeah, so unaweza tupeleka back then from vile ulianza mambo yako mpaka vile sasa uko, si ndio?
Kweli.
Yeah, so chuo umechopia wapi?
Mimi nimesomea St. Joel Primary School.
St Joel. St Joel iko mtaa gani?
Iko hapa Bangu hapa Darfur.
Oh, Primo.
Primary hiyo.
Life ilikuwaje hiyo time?
Hiyo time ndo sasa ile masaa unajua sina wa ghetto. Na mamurio wangu wote wenye nilikuwa nao siwezi kudanganya. Although hayuko. But hao mamurio wangu ndo waliniingiza kwa crime so far mimi.
Kweli.
Ndio nakuanga ni inaitwa ni peer influence, sijui ni peer pressure ama ni peer influence.
Peer pressure,
Kitu kama hiyo.
Unataka kuishi kama nani?
Unaona kiusti yako ako fiti na mlikuwa na yeye. Anafanya kazi gani? Unaona ukianza kuchunguza hivyo
Na sasa ulijipataje kwa vitu kama hivi?
kwa crime. Kwa crime mzee, enyewe jo mimi nikikumbuka life yangu ya past, nisema Mungu anisamehe. Na mimi najua Mungu alishanisameheanga.
True that.
Juu ndio upate kijana amefika mali nimefika, si rahisi, na alikuwa kwa crime.
Inakuwa ni ngori.
Ilikuwa rahisi. Unajua wengi wabaki kwa road. Hiyo barabara hiyo time ya crime hiyo. Wengi wanabakigi man. Wengi wabaki, wengine wanakuwa mavilema. Unaona? Hiyo umeharibiwa maisha, si ndio? But mimi unaona mimi niko fiti.
Kweli.
Mimi niko fiti wala na nashukuru God.
True that. Na sasa life ilikuwaje design ile time sasa ndo ukianza kuingia kwa crime? Nini ilikuhusisha na mambo ya crime?
Crime, mi kuingia kwa crime so far Unajua mkoro, mimi mkoro wangu hajiwezi. Hiyo ni kitu yako anajiweza. Yaani wako well off hivyo sana. But Kiroma unaweza kula.
Unaweza kula.
But mother yuko fit ile sana.
True.
Mimi crime nimeingia nikiwa form 2.
Form 2. Kwa hivyo primary ulienda tu poa.
Hiyo sasa ndani, hiyo sasa nimeingia sasa kwa crime yenyewe ndani ndani. Nikiwa form 2.
Form 2. Form 2 ilikuwa chuo gani?
Mimi nimesomea Tom Mboya Boys. Iko Rusinga. Na crime nimeanza nikiwa form 2. Nilikuwa natoka chuo, by the way, nilikuwa boarding. Kitoka shule tukifunga, mother akiwa na do hivi tunaombaomba do kidogo. Hizo enzi kutoka Ocha, kutoka kwetu Homa Bay mpaka Kanairo, unapanda so 7. So 7 unajua hiyo ni pesa nyingine kidogo. Siku hizi unaona ni 1500. Sasa unapata ilikuwa na nikitoka chuo narudi hiyo period tu yenye tumefunga nayo. Juu mimi nilikuwa na extend kufunga kitu kama wiki 3 ndo nifungue chuo.
Kama watu washafungua, una extend.
Kama watu washafungua. Sasa unaona nilikuwa nashikana na maboy. Unaona nimeanza kufundishwa yeye. Alafu mavijana wale wa bigi wetu ndo mimi sasa walikuwa wananiwekanga mbele mbele juu walikuwa wanaona huyu kijana koro juu. Unaona? Sasa unapata pande nyingine mimi nimeanza kupiga koto sasa.
Kwa koto ndo ulianza nao.
Simu yangu ya kwanza.
Koto ni ile unaingia kwa nyumba ya mtu.
Kwa keja ya mtu. But sasa unajua mimi sikuwa naingia kwa keja. Sasa mimi nilikuwa nitogonyanyua.
Kubeba.
Mimi sasa wale wa bigi, si uongo, mimi nilikuwa naitwa nyanyua. Mimi unapata mimi washapiga koto, wameacha chini ya stairs. Sasa unajua mimi ndo wananituma.
Oh, wewe ndo uende umalizie.
Mimi ndo naenda nachukua natoka nayo. Hao washapiga koto, washaitoa hadi kwa keja, wameteremsha hadi hapo kwa kando ya stairs. Hizo unajua maploti za kitambo zilikuwa hapo kwa stairs, hapo ground floor, hapo ni space. Sasa unaona unapata wameweka mbulu hapo. Sasa mimi nanyanyua. Tumepiga scene.
Na sasa hiyo process ya unapata msee, unapataje courage unaenda kwa nyumba yenye hata hujaingia, unaenda una search mpaka unachukua kitu, hiyo inakuwaje?
Watu walikuwa wanasemanga ni gwethe, but ulikuwa unasema unajua si gwethe. Ni calculation tu yako.
Kibahati.
Na inaitwa movement mzee. Movement yako kama ni fiti, uko fiti mboka mbaya.
Kanaivana.
Ni kusoma tu mtu. Sikuna hata sasa iko hivi mzee ukiingia kwa plot unajua unaweza pata tu nyumba tu imelalisha. Majirani wamelala. Majirani nyumba zimefunguliwa.
Wako laki.
Wako hata unasikia wanapiga mastori huko ndani. But wajui kitu kinafanyika huku nje. Sasa watu walikuwa wanasema labda ni gwethe, unaona? Ni gwethe, si gwethe mzee, ni movement.
Na sasa mlango mlikuwa mna inafunguliwaje? Juu ni kama mpata kifuli hapo hivyo.
Tulikuwa na kitu kitambo hizi kuna mavifulu zilikuwa zinaitwa Rolex.
Solex.
Solex ati Solex.
Solex.
Hata nazisahau siku hizi juu mimi zimezoea mindi. Siku hizi ndo zimetokea. Solex zilikuwa kitambo, unakumbuka hizo kifuli hizo ndo watu walikuwa wasemanga hizi ni vifuli trade. Unaona huku mjamaa wa welding alikuwa anatuchongea kitu ilikuwa inaitwa Soleil.
Kachuma kale ka box hivi.
Kachuma kingine mzee, hiyo inachapa, ilikuwa inachapa hiyo Solex. Ni kama ni kifuli yake, ni kifungo yake. Sasa hivyo tu.
Kwa hivyo sasa hata kuwa na kuvunja ni unaweka tu inafungua inatoka.
Inatoka, unaona? Kitu kama hiyo, then unapata iko hizi sin kama hizi mnaweza kuwa kama mtu tatu. Kuna Radaman, sawa? Kuna mwenye anasoma movement, kuna mwenye anapiga hii kifuli, unaona? Unajua kuna mwenye anakuja anapiga hii kifuli, yeye anaenda. Na kuna mwenye anakuja anafungua keja anaingia na park.
Anaifungua.
Unaona? Na wewe mwenye amepark huyu ndo bado anateremka na mali hadi chini, unaona? Na hapa chini kwa genje kuna sasa ule movement. Huyo ndo anasoma rada.
Sasa huyu jamaa in case maybe akipata msee anakam, mna communicate aje juu jamaa ako kwa nyumba? Mwenye anapack vitu ako kwa nyumba na mwenye ako rada ama ako chini.
So far ukienda shughuli kama hizo unajua unaga ile akili ya ati mnaweza patikana.
Mna communicate aje?
Haunaga. Wewe ukikuja mboka yako, hata umekuja mboka yako, so huko tuna imani utapata. Hiyo design tu. Mzee. Unaona? Jo bana, lakini crime si fiti. Mi kusema tu kweli crime si fiti. Mi sahii penye ningekuwa Nikipiga tu mahesabu ile life nime waste kwa crime plus bado hizi shughuli za kwenda zabe, unaona Unarudi nyuma 90% mzee.
Inarudisha msee nyuma.
Unajua nilikuwa narudi mtaani mzee, napata maboyo wenye walikuwa nyuma yangu wako na watoi wawili, ako poa.
Wameendelea.
Na unajua fanyi kazi fiti ati off kazi fiti. Jamaa tu ako mjei lakini anajipanga nayo mjei.
Kweli.
Unaona mamako anapiga look. Yeye Sunday ako poa, toi anaenda chuo, wanakula. Unaona? Sasa hizo ndio vitu bado zilikuwa zinanimotivate kwa life, unaona ai, ambapo si lazima mtu aibe Ndio akule, unaona?
ndio survive. But sasa hiyo time life ilikuwa inakupelekaje hiyo time vile mlikuwa mnafanya hizo mambo?
Venye tulikuwa tunafanya mambo enyewe, mimi niseme tu wenyewe, although mimi nilikuwa fiti.
Ulikuwa unasikia fiti.
Nilikuwa fiti, lakini unajua kitu ya haramu mzee, hata Mwenyezi Mungu akubalingi. Kweli. Mimi nilikuwa fiti. Mimi nilikuwa fiti kabisa, nilikuwa kama ni kulook napiga. Kama ni kitu yenye nataka kukula na kula. Mdemula na kubamba pia unamchota juu wenyewe maziwa iko. Unaona? But me nilikuwa fiti although like haikuwa ni mbinu poa.
So ilikuwa inakuja mingi lakini haisaidii.
Ndio ni mingi lakini unaona Kisaidii.
Na sasa hii after vile mlikuwa mnafanya hiyo shughuli vile ulikuja uka upgrade ama tu ni hiyo bado ulikuwa unaendelea na?
Nilikuja hadi nika upgrade. Mimi nilikuja nikachukua ngadi nduthi yangu.
Tuseme hapo hivyo kwa hiyo time si umesema ukianza crime ulianza na hii mambo ya koto.
Na hiyo nilikuwa nimeanza nikiwa form 2.
Form 2 ilikuwa hiyo gani?
Mimi nilikwambia form 2 ilikuwa 2012, 2012, 2013.
Ikakupelekaje? As in nauliza kama uli upgrade kuanza kufanya style ingine ama ni hiyo tu ulikuwa unaendelea na?
Hiyo sikuendelea nayo. But unajua hiyo ndio iliniekaga ile roho ya ilinitoleaga uoga. Uoga ile ya kukua kwa crime, unaona? Ile hauogopi kitu. Hauna second option. Wewe ukisema ni hivyo ni hivyo. So nili upgrade. Juu sasa sikuwa napiga koto sasa. Unapata mimi si ndo nakuja hapa, ndo inakuja na nachukua nduthi. Unajua ukichukua nduthi ume upgrade. Sasa tuende kupiga koto. Sasa tunaingia snatching mzee. Unaingia snatch. Sasa una deal na matenje. Unajua ile sasa ulikuwa una deal na mativi unaiuza jongo 5. 32, 32 unauza jongo 5. Ufienga ati ni dhao. Ufa man mzee, mtu amenunua jongo ile man, wewe unaenda kuuza hapa jongo 5 man, ufieng ni dhao mzee. Hapo hebu piga hesabu mko watu watatu ama wawili. Unaona? Sasa nilikujanga kwa upgrade, mimi nikakuja nikabai nduthi. Kuchukua nduthi. Sasa hii ndio sasa ikaniingizaga kwa snatching sasa hii. Robbery hii ya snatching hiyo.
Na maybe kuna siku hiyo time yenye bado mlikuwa mnapiga koto, kuna siku ushaienda ukapata job limekuwa mbaya ama labda umepatikana?
Tulipata wogo mi tushaipatikana but tuseme tu ni God. Hakuna mtu alibaki lakini tulipachi.
Nini ilifanyika hiyo siku?
Jamaa aliingia ashabiang. Ile kubiang ikahusi. Unaona? Na hii ni ploti hii gorofa ilikuwa design ya Ushaona hizi ploti ni balcony. Balcony. Yaani mlango iko kwa hii side ya balcony. Set iko huko ndani.
Oh, iko nje.
Iko hii side ya balcony. Si hii balcony unajua venye balcony iko? Sasa mlango iko hapo kwa balcony. Sasa unapata alibiang kukahusi. Neighbor wa next plot ndo anaona senior. Sasa neighbor wa next plot ingine ndo anaanza kuchachisha hii pande ingine.
Piga kelele.
Na unajua mimi naye hapo nilikuwa rada man, niko chini. Mimi nikasafisha mzee. Ule mjamaa mimi nilijua tabaki juu alikuwa kitu kama fourth floor. Uniambie fourth floor na amepigiwa nduru nduru. Sasa unajua mjamaa ile nduru unaona bado inafanyaga mtu anateveva.
Anachanganyikiwa.
Unaweza isha hadi magoti grease. Magoti inachoka hadi nduru tu. Mjamaa unajua alipanda karuka plot ingine. Na hivyo ndo akateremka akapachi.
Kwa hivyo siku mlikuwa watu wawili?
Tulikuwa wawili.
Na sasa we inakuwaje kama ulikuwa unajua huyu jamaa alipatikana, mbona hukumchanua?
Singemchanua juu yeye pia ashaona sini yeye mwenyewe.
Oh.
Eh.
Oh, sasa inabaki wewe unajitoa.
Sasa nitamchanuaje juu siwezi panda kwa wewe, unaweza panda umwambie ati rada ni chafu. Si ashasikia tu yeye mwenyewe rada ni chafu mzee. Unaona?
Eh.
Eh. Na bado tuseme tu ni God. Eh, juu
Na sasa vile ulikuja
mimi nikiwa koto sikuwahi pigwa hata na mob. Sikuwahi pigwa na mraia. Mimi nimepigwa na mraia sasa nikiwa hii shughuli ya robbery. Eh, Ya nduthi.
Hiyo ya nduthi.
Eh.
Ili happen aje?
Mchapa tenje. Nilichapanga tenje. Nduthi ka argan. Unaona? Na mimi ndo dereva.
Oh, wewe ndio ulikuwa unaendesha nduthi?
Eh, na nilikuwa na donda yangu mwenye siwezi sema jina yake.
Eh, true.
Eh, but Eh, unajua huwezi sema jina ya mtu ati unaona?
Security reasons.
Nilikuwa na donda yangu hapo nyuma akapatch. Yeye alipatch, mimi nikabaki na nduthi juu mimi nilikuwa nang'ang'ana bado kuamsha nduthi juu nduthi ni yangu. Na mimi ndo mwenyewe, mimi ndo nilikuwa naenda. Sasa unaona ile nduru nduru, kidogo bambo, kidogo gotwa gotwa hapo. Nilichapwa. Niligongwa. Mimi niligongwa hata ikichongo, unajua sasa ni venye mkoro pia. Hizi wenyewe maombi ya madha pia ni ya maana sana. Madha hizi maombi zake. Hiyo siku anapiga tu tenje anapata mimi ni mteja. Na alikuwa na feel tu. Hiyo siku nikipigwa. Nilikimbizwa hosi. Nikitolewa hosi, venye nilitolewa hosi ndo tena nikarudishwa stenje. Na nilikuwa tu shughuli tu ya tenje, hebu niambie mzee. Na ile shughuli yenye tulikuwa tunaingia ya kubianga. Sikuwa igoto.
Haikuwa, yeah.
Nilikuwa ihusa hiyo design sana.
Na ni courage mtu utoa wapi design? Sasa unapata msee anaenda kusnatch simu ya mtu. Mtu utoa courage wapi?
Courage? Tuseme tu ni mavijana wanajua hizo, tuseme hizo enzi hata mimi nilikuwa na hizi nilikuwa nakulaga dawa man. Unavuta ndomo, kujaba. Alafu kunanga kitu mbaya mzee, unaingia shughuli alafu unasikia hizi mangoma za World Boss.
Zinakuchocha.
Unasikia yenyewe ni gringo mzee. Ati unasikia World Boss hapo. Yenyewe una feel tu wewe ni gringo. Yaani ile kuchai tu unabambika ile tu kuchai.
Uoga inatoka kabisa.
Unaona? Unabambika venye imetoka. So,
Na hizo dawa masaa msee anakuwaga amemeza, haziwezi lemea mtu ikuwe ni kata anaweza shindwa kukimbia.
Ziulemea watu wengine but inakulemeaga. Inaweza kulemea. Junkie naye, junkie si fiti. Hizo enzi mzee, ukiwa na kobole, ukienda Niger, nakwambia unakula junkie kobole tu ama uko na 10 bob. Ai, umekula junkie mbaya.
Za kumeza.
Kile kitambo unajua sasa ukienda Niger unajua umebeba sacho. Sacho ni 15 bob.
Sacho sasa ni hiyo sachet yote.
Hiyo sachet yote moja. 15 bob. Unaweza pata unachukua di box mzima. Juu kuna maziwa hapo. Chukua hata box, unakuja mnakula ndo muingie shughuli.
Basi ni noma. Maboy hapo wana survive differently.
Kweli.
Differently sana. Na ukiangalia most sana unapata, but I think siku hizi wizi imeisha. Ukicompare sahi na kitambo.
Iko kuisha lakini sidhani kama inaweza isha.
Kuna wale tu 1 2 3, but majority.
Ukidedi hivyo ndo sasa wizi yako imeisha. Lakini wizi inaweza isha kweli?
Wizi Okay, sasa ukicompare sasa tuko 2025.
Ai, Kolomi sidhani. 25.
Si ndio? But ukicompare ile kuanzia tuseme 204. Wacha tuiweke na 204.
204.
Ukicompare 204 na mpaka saa hii inaenda ikiisha.
Inaenda ikiisha. Inaenda ikiisha.
Sasa unajua at least kwa street unaweza tembea upate umbeba simu yako na ufike destination unaenda na urudi.
Kweli.
Unaona? Sasa hata ukiangalia hizi manguo tunavaa unapata simu ni bigi. By the way, simu sasa zimekuja style fulani. Kitambo ilikuwa gani hizi button, but sasa hii simu ni big design, hata ukivaa kwa longi inajichora hivi. Inamaanisha unaweza enda mahali utembee uende street ujui na urudi. Na simu inaonekana hapa kwa longi, si ndio?
Kweli.
Kitambo ilikuwa ukionekana hata simu manze mtu ameona shape hiyo simu yako kwa longi.
Ai, hata hataki kujua kama ni cover ama ni
Inaenda man, unafinywa kwa kona mbaya sana. Na ushaijipata kwa hizi wizi maybe za hizi mugging, hizi kunyang'anya msee?
Mugging nimepiga piga mzee.
Mugging ilikuwa inakupelekaje?
Kwa wenye walikuwa wananijua nimepiga piga mugging. Mugging. Mugging ndo sasa mi hiyo ndo wizi ilikujaga nikaona inanishinda, unaona? Juu unajua
Kama mic juu.
unatumia nguvu ya msee. Unatumia nguvu yako kubamba msee. Unajua siku hizi kitambo saa hii siku hizi unajua kuna mugging. Si ati ni mugging. Hiyo ni robbery. Na ni stroke 2.
With violence.
Hiyo ndio stroke 2 with violence. Hiyo ndio stroke 2.
Ilikuwa inakupelekaje hiyo the first day ulienda ulijisikiaje?
Ndio first day nice, unapiga tu msee mko wawili. Ukipiga mtu 9 kuna mwenye anatanzua mjamaa na hivyo ndo mnaenda tu. Na mko na courage na ni kwa road tu.
Rahisi.
Si ati ni kwa nini? Kwa road mnapiga mtu 9 mnamchukulia na mnazidi.
Usiku ama mchana?
Saa yote tu, hata mimi hata jioni hiyo giza ya kwanza. Nimepiga piga malap. Kwenye wananijua nimepiga piga malap.
Operation zako ulikuwa unapigia wapi?
Operation zangu zilikuwa safi. Operation yangu within tu. Sikuwa naenda mbali sana.
Na the first day
Nikiingia hapo saa raunda chini, kirudi hivi kiukochi, nikirudi hivi kiulaiti, unapata niko na tenje kaa tatu. Hiyo lap tu.
Na sasa wewe unadhani ni time gani poa inakuwaga fiti na wizi?
Time aje inaweza
Time as in time fiti yenye unaweza ibia mtu ikose kujulikana.
time nice ni usiku tu. Time nice usiku.
Na how comes unapata msee anakuwa na courage ya kunyang'anya na mchana?
Mchana sasa ndio nakwambia hizo, hiyo ndio sasa mchana, shughuli ya mchana sasa ndio hiyo ndio tunaita hizi majanki tu, watu walikuwa na meza.
Ndio ulikuwa unapata msee ametumia inampea courage sana.
Unajua msee akishakula janki. Bana huwezi mwambia kitu. Afa kuna nyoi kenena. Hawezi mwambia kitu.
Na hiyo maybe kwa hiyo mugging kuna siku ushaienda ukapata imekuwa mbaya, siku imekuwa mbaya?
Siku yenye tulienda sasa mugging ikakuwa mbaya. Nilikuwa na mavijana ma accused wa coach. Sasa hiyo wote wamededi. Kwa wenye wanawajua, kuna wenye wanawajua.
Kuna wenye wana watch video wanajua.
Kwa wenye wanawajua, ma accused wamebaki. Ma accused wa, mimi ma accused wangu wa coach wamebaki kama watano hivi wenye tulikuwa tunaingia nao shughuli. Pale ilikuwa ni 31st.
31st.
31st siku ya kurukisha, unavukisha mwaka. Mzee. Unajua tulijichochaga tukaenda hadi Mwiki. Tulienda Mwiki. Tumeenda Mwiki na tulikuwa maboi kama wanne. Tumeenda Mwiki. Kuna mlima ingine hivi Mwiki, alafu unateremka hadi kwa moto huku chini ni kama unataka kutokea.
Side za Dandora.
Unajua Mwiki unatokea side za Dando, ukiteremka huku unateremka kiudando.
Mwiki najua. Najua hiyo area.
Kulikuwa na bridge hapo, hiyo bridge ilikuwa ya unapita ni mamawe tu. Unaruka mawe, mawe, umeruka hiyo pande ingi.
Unaruka hiyo side ya Dandora.
Unavuruka pande ya Dando. Sasa tumeingia Mwiki. Kistu yangu nilikuwa na ujanda mwingine sasa ni alikuwa tu mjaruo kama mimi. Ule kijana alikuwa meza roho mzee. Ule mzee, ule kijana alikuwa anatambua. Tumepiga boy na plus na mjoko yake hapo. Tenje mbili zimetoka. Tujatolewa, tujang'ata bado. Tujatolewa bado kiuti. Tembea tembea, unajua tuko round. Hiyo ni ya mugging tu, hizi marobbery. Nimekuambia sasa hakuna mugging. Kitambo ndio ilikuwa mugging, lakini siku hizi inaitwa robbery. Hiyo kupiga mtu 9 hiyo ni robbery. Unaona? Tenje imetoka. Tenje mbili zimetoka za mdem na Chali.
Na uchali.
Sijui alikuwa anaenda church labda kuvukisha mwaka. Unajua ni 31st.
Siku ya kesha.
Tumetembea tembea tena. Tumepata maboy wawili. Bamba moja moja kahepa, tenje imetoka.
Imetoka. Sasa mko na tenje tatu.
Sasa tuko na tenje tatu na tuko mtu 4. Pata ni wawili wawili, unajua tuwezi tembea wote wanne. Wawili wawili, hata ile design unaona uko na arifi yako, kila ule ako na arifi yake, but unapata ile mbogi yako, wale watu wawili wa kwanza wenye wako mbele ndo ni kama wanasafisha, unaona?
Oh, iko ni kama kila mtu ako shughuli yake.
Juu tunaweza kufanya aje, tunapita huyu mjamaa Tunapita huyu mjamaa, Tunamweka katikati.
Alafu mnamweka katikati.
Sasa ile mbogi ya mbele inarudi nyu. Unajua hao pia wanakuja. Sasa unajua ile mjamaa kuna penye atapita.
Hakuna.
Inabaki tu hapo ndo amebambo. Tenje zitoke. Hiyo design. Sasa yenye ilihusu ni chini ya ploti fulani hapo. Unajua ilikuwa ni 31st. Sasa unajua watu wako nje nje, lakini Mwiki unajua Mwiki kuna kaka nikaa ucha ucha.
Watu wakuangi sana.
Watu wakuangi sana sana. Sasa unajua tumebamba ule boy plus na kiusti yake. Inakuwa ni huyu boy, alafu hakuna nduru mbaya kama nduru ya mwanaume mzee. Unajua hata hiyo watu wanaweza feel, hiyo ni serious, hiyo nduru ya mwanaume inakuwa nduru nyingine deadly.
Watu wanajuanga mambo serious ina happen.
Tumebambama vijana wawili chini ya tips. Na huko juu kulikuwa na mamokae kwa balcony. Sasa mamokae ndo alianza kuchachisha.
Oh.
Waizi kidogo unasikia tu mamlango zinafunguliwa. Tena sasa ni keuti. Keuti imetuleta. Ni saa kila mtu anaenda njia zake. Unajua tulikuwa mtu ine, lakini kwa scene unaonekana hapa mwenye ilihusu pande yao ni watu wawili. But unajua uko tu
Uko hapo lakini roho uko na
roho inadunda juu unasikia manduru hii pande hii pande. Sasa ilibaki tumenada. Tumetoka mbio hadi huko chini tukatokeaga kiumaili. Mimi na kiusti yangu. Hao wengine hata tulikujaga tukapatana coach. Lakini hakuna mtu alibaki.
Lakini mali nazo mlienda nazo.
Mali nayo tulikuwa nazo. Hiyo ndio ilihusu. Lakini mimi yenyewe niseme tu ni God alikuwa pande yangu.
Na kuna siku yote
Unajua watu walikuwa wanasema mimi ni kismat, mimi mamuri wangu. Tukiingia shughuli tuwezi kosa maziwa.
Kweli. Na kuna siku yote mshaenda shughuli labda mmoja wenu akauawa ama ameshikwa?
Shughuli yenye niliendaga sasa ndio nirudi nianze kusare sare crime. Ndio kistu yangu akibaki. Kistu yangu alibaki kitu hapo chini. Hapa gluko chapo tu chini.
Hapo glucola hiyo area BABADOGO.
Tukitolewa juu sasa baba tunakuja mbio. Alipigwa ngo mguu.
Risasi.
Alipigwa ngo mguu. Sasa ile tunakuja kiuti. Unajua sasa mbio imemshinda imemlemea, alafu unajua nini uko na sumu.
Risasi.
Hizi manini ziko na sumu. Zinaweza sasa akaanza kuchoka pole pole.
Kwa hivyo alikuwa anakimbia na risasi kwa mguu.
Anakimbia kwa mguu. Na unajua hata hajui kama ako nayo bado. But anaona damu, anaona nyama pia. Sasa pia anakaa. Sasa unajua pia huwezi msaidia, pia unasaidia, maisha.
Unaweza baki na yeye.
Unajua huyo kijana alibakiki, but unajua siwezi sema jina ya mtu.
Kweli, kweli.
Kwa wenye unajua kijana alibakiki hapo chini. Mzee ikakuwa ni aje, unajua sasa mzee mtu akibaki unajua huwezi roroa tulikuwa na yeye. Unaona hiyo sasa unajua itakuwa ni moto kwa community.
Kwa familia,
Ama kwa familia hata. Unaweza create grudge.
Na hiyo labda ilikuwa ni scene gani hiyo ndio ilikuwa hivyo hiyo?
Hiyo ilikuwa hii scene tu ya mugging tu hii. Na hiyo siku hiyo scene tuliendanga kupiga, mtu wangu alikuwa na tufu. Mama alikuwa na tufu. Hiyo siku sijisikii na mboka, na hadi mtu wangu ananiambia, leo na usitoke, leo na feel yenyewe usitoke. Usitoke. But unaona ile unakaa hivi unaona una do. Unaona? Unaangalia hivi mama unaona pia yenyewe jo kiroma.
Na bills pia lazima. Hakuna.
Na sasa wako wawili hapo ndani unajua wanafai kukula fiti. Kabaki nimetoka. Hata pia mimi roho yangu ilikuwa nasikia ka nisitoke, unaona? But haikuwa ni kupenda kwangu, ni do tulikuwa tunatafuta. But ni venye tulikuwa tunatafuta kwa njia mbaya. Ndio maana kijana naye akibaki, huyo kijana kubaki ndio kitu iliniumaga sana. Although tumejog jog, mimi nimejog jog na mambo wengi.
But sasa inakuwaga scenario ilikuwangaje, unapata maybe mmeenda mmoja wenyu amebaki nao labda nyi mmekimbia mkapatch mkaenda. Mlikuwa mnapatana, mkipatana mbele mna ni nini mko mnasema?
Mkipatana mbele jo, si ni ile tu kuombeleza man. Ile kila mtu anateveva mbaya. Unapata mjamaa unapumua na hata utafuti ama yani hebu mjamaa mmekuwa na yeye hadi mjamaa jo unapiga mahesabu mjamaa ametosha.
Umetense tu.
Mjamaa ati amebaki man. Hebu niambie hata kama ni unaweza feel aje.
Ni mbaya. Situation mbaya.
Ni situation nyingine mbaya sana. Huwezi sikia fiti obvious.
Kweli.
Na tukianza story ulianzia, kuna masa ulianzia mambo ya jela, umeendaenda jela. Ni scene gani wewe ishai kupeleka jela?
Si ilinipeleka jela mi ilikuwa ni robbery. Ilikuwa stroke 2. Hii robbery na mimi unajua mi ile time nilikuwa naiba. Nikuambie Kolo, ile time nilikuwa naiba. Unajua sikuwahi ile sasa niko kwa industry ile ndani ndani. Unajua sikuwahi enda jela.
Hukuwahi enda jela.
Eh. Sasa hii niko kwa chama sini. Zile scene mbaya mbaya hii. Ndio unajua ni ukuja naenda ndoni. Tumeenda reggae. Tuko na murio wangu wawili, tumeenda reggae. Tuko tavern. Tuko tavern, tuko mamurio, niko na mamurio wangu wawili plus mimi Na tuko na wademu wawili.
watatu.
Demu mwingine alikuwa anatoka Laiti. Na mwingine alikuwa anatoka sijui ni Dando. Siwezi waita jina juu bado Siku hizi nimeona ni wapoa, ni wamemarika hadi ni mademu poa kabisa.
Security reasons.
Tumetoka tavern hapo Urushi. Tavern inakuwa hapo Joni. Toka tavern. Sasa huyu accused man, accused yangu, right man wangu sasa huyu Ayela ni mtu wake. Unaona? Na huyu dem mwingine pia ni mtu
wao mwingine. Sasa wewe ndio uko single.
Mi sina mdem. Unaona, mi sina mdem kwa hii mbogi yote. Sasa unapata tuko reggae. Mjamaa fulani boy boy. Si asha fall na Ayela hapo juu Ayela ule mdem naye ilikuwa keki. Ni Ayela hapo ako na kila kitu yenye figa nini, sura, nyuma hivi hivi. Unaona? Si mjamaa amefall tu na yeye hapo na ni boy boy. Si boy, ni boy boy mzee. Yaani
jamaa amekomaa.
Ako 35 kuendelea. Amesha fall na mjoko. Si mjoko pia si tunamfinya macho hii.
Aitikie tu.
Aitikie. Juu mjamaa si ati ako na gari lakini ako well well. Sasa mdem anamwambia mdem, huyu mdem unajua Ayela alikuja akamwambiaje? Niko na key ya hao ya home. Sana nataka unizindikishe mpaka home niende nipatie na hii key ndio turudi tuende Tuende nini yako, tuende maeria ya.
tuendelee na sherehe.
Sasa unajua Ayela si ashatupeleka na rada. Si mjamaa pia ametii. Mjamaa ako na do, mjamaa alikuwa amevaa bracelet nono kwa shingo hivi, alikuwa amevaa hizi makashmani.
Masilver.
Ako na tenje. Ako na vianga.
Ukajua wenyewe leo ni ile siku.
Sasa ikabaki ikakuja ikakuwa ni aje? Mjamaa ametii. Si ametoka na njoko. Wanaenda maeria, wanaenda sasa kwa kina mdem. Mdem apeleke shafi, unajua hizo ni para tu za kuingiza.
Za kuingiza ule jamaa.
Ukitaka kujua wasichana pia ni mashetani. Huyu mjamaa unajua alitoka na mdem bukla hadi hapa Laiti. Sasa mdem sisi anatupeleka na rada na chat na sisi. Sasa inabaki sisi tumetoka area tumerudi. Uko area gani? Tuko area fulani fulani. Sasa hapa ndo tu kuja tunabambaga huyu mjamaa. Tunambamba, tunamtanzua kila kitu. Tunamtanzuaga kila kitu, tunachukua bracelet, tunachukua kashmani ya shingo, tenje, hadi M-Pesa, anatupatiaga pin ya M-Pesa, tunaenda tuna withdraw hadi. Hiyo siku alikuwa na jongo tano, tuka withdraw. Shughuli imeivana. Umeona? Na huyu mdem pia tukaenda na yeye. Sasa mjamaa si akazidi tu.
Sasa ule jamaa aliona ni kaa pia dem memwanda. Ama kwa aliona ni kaa dem
Mdem ndampea.
Oh.
Sasa ukitaka kujionyesha shetani pia si mtu mfiti. Huyo mjamaa alikuwa tu patrol patrol zake hapo area yake fulani. Unajua anakujaga na select tu mdem. Ijamaliza hata wiki ana select huyu mdem.
Walimpataje?
Alimpata. Sasa ile anamkumbusha, kwanza ameanza kuchachisha huyu mdem, huyu mdem anatuambianga, huyu jamaa amenibamba, mwizi huyu nini nini. Kidogo. Mdem ameanza kutalwa talwa hapo ndingo. Si mdem anapelekwa hadi Njiste. Sasa mdem kupelekwa Njiste, unajua mdem ndo alitupeananga sisi wote.
Oh.
Mbaya, anapeanaga mtu wake kwanza. Mtu wake anarudi anapeana ule mwingine. Sasa ile unajua information. Information, mimi si nilipatikananga tu base yangu hapo River. Nilishikwa ka udede.
Kama umetulia tu.
Kama nimetulia tu, hata nilicheka. Mimi unajua hata sijui scene ni gani.
Oh.
Hadi naleta shida. Ai, ni nini? Mimi nimefanya nini? Mtoki na mimi hapa kama mjaniambia ati wewe tulia tu. Utaona tu kenye umevaa. Inapiga mahesabu hii wiki nimebamba nani? Hakuna mtu nimebamba mzee. Sasa unajua kufikia hivi stage, kidogo hadi nidunde.
Ndio faili inafunguliwa.
Kidogo hadi nidunde unapata ndio hii njoko fulani. Ndio mori wako hapa.
Oh, ndio nakumbuka ile kitu ilifanyika.
Scene unapiga unajua ndio unakumbuka hii ni scene gani? Mjamaa si ni hivyo tu ndo tukazama. Tukazama na robbery stroke 2. Mdeme toshea langu. Sisi tuko hii pande nyingine tuko kula ragis. Tukakabakaba lakini tulitokaga.
Na life ilikuwa jela, life ilikuwaje?
Mjamaa. Jela, maisha ya jela hata Mr. Chris kuongelea ni unaona ni kama naweza rudi mzee. Jela ni jela hapana.
Juu umesema hizo robbery zingine ukipiga huku waingia jela, but hii time uliingia.
Jela mzee. Sikuwahi. Hii time niliingia na unajua nilikuwa na wacha crime. Juu nimezika mamuri wangu wengi sana. Sasa niko kwa crime na sijaiona ndonyo. Mamuri wanaenda ndonyo hadi wanasemaga ati nimejengwa. Ushaiona mzee wanasema ule dadi amejengwa. Sikujengwa. Ilikuwa tu ni labda ni maombi tu ya madha ama ni bahati tu, unaona?
Ni bahati eh.
Sikujengwa juu tulikuwa tunapiga scene, unapata muri wako amebambo. Wewe hujabambo.
Umepatch.
Ameenda ameingia hadi ameenda zabe, amerudi.
Tena amerudi.
Anapata wewe bado unaenda tu na shughuli za wendo, sasa unampeleka tena na sasa walipata.
Amekuja mpata ume upgrade.
Sasa unajua ama jamaa anaona huyu kijana ni kama kuna gwedhe. Na kuna gwedhe hata nilikuwa nayo. Alafu unapata nikienda hii, sasa nikienda ndonyo. Marango ya hii sasa nikienda na robbery. Mzee man nabambua niko kwa cha crime. Yuzo nze niko kwa cha crime. Na hebu niambie hiyo scene ndio tulibambua na robbery.
Na life ilikupelekaje hapo ndani? From the first day uliingia.
Unasikiaga hapo unaingiaga hivi. Unaitwa first offender. Yaani mara yako ya kwanza kukuja jela.
Ya kwanza kuingia jela eh.
Sasa unajua watu wako na heshima ndogo aje hizo area. Jela naye, jela ni umatako tuseme tu hivyo man. Jela ni umatako tu bana. Jela. Na pale mzee hakuna mtu anakufundisha. Ni wewe unajifundisha, yaani una learn. Unajua wanasema unajua ni kurekebika na haki.
Kulingana na vitu unaona.
Si ati kuna mwalimu anakwambia ati mjamaa unafai kubadilika, mjamaa unafai kufanya hivyo, hapana. Pale unakaa hivi.
Wewe unaacha ufanye kitu unafikiria ni right.
Bana, pale unajua akili yako imefungwa tu base moja hivi. Akili yako haufikiri kitu. Hakuna investment unaweza fikiria hapo. One, hakuna do inaingia. Ati hii unalipwa mwisho wa mwezi kukaa jela. Maana kuna do.
Ni wewe uko tu.
Sasa siku ya kwanza tumeingia jela. Unaona sasa mimi Mamorio niko nao hao wengi huko, hizo enzi Mamorio walikuwa wengi huko. So unajua hata wenye nimejog jog nao.
Wajamaa walikuwa cha mtaa.
Unajua hadi walistuka kuona dadi umefika, naambia jo bana raundi yenyewe imefika.
Umefika.
Nimefika. Unafika hivi. Although sikukaaga sana. Hizo enzi nini? Corona ndio imetokea. 2019. Corona imetokea hapo mzee. Jela sasa mzee, unajua sasa kila unapigiria mask. Yaani si tunaingia kwanza, wewe nyinyi mmetoka nje. Mnaingia hivi kwa mnasukumwa huko, ni gani nikaa nyinyi matako man. Kaa huko, kaa huko mtanipea corona masanzo, unasukuma huko. Unaingia hivi unapimwa corona kwanza. Unaingiziwa kitu kingine, pipe ingine kwa mapua, unasikia ni kama imefika hadi huku. Na umeingiziwa kwa mapua. Ati sasa unapimwa corona. Ukipatia kana una uko hivi kando. Kuko kando. Yaani hizo enzi hata na ndio first time yangu kuingia jela. Niliona kama ngumu. Alafu kuna bado corona.
Na treatment na labda wafungwa wenye ulipata huko walikuwa na kutreat aje?
Mzee ni kunoma. Sasa tukitolewa huku quarantine kwanza, mnaingia quarantine kwanza
14 days.
Wiki mbili. Si ni 14 days. Quarantine 14 days ndo unakam unapanda kwa mablocks sasa huku.
Unapatana na majamaa.
Huku unasikia mzee ati wewe leta tu heshima ndogo hapo huko juu, ukienda utadinywa haga. Ati kuna watu wanalala na maboy huku. Unaona? Ati huko kuna mamenda wanaitwa mamenda, wanaitwa mamenda. Hata jina menda hata unajua nimetoka jela hata kama sielewi, but watu walikuwa wanasema ati menda ni mzee analala na maboy.
Na mwanaume mwenzake.
Maana ati wewe sasa ni wasikia nyenje, kuna manyenje huko juu.
So bana, ati ukileta heshima ndogo utafunguliwa ha?
Haga.
Utafunguliwa huku nyuma mzee. Unaona sasa unateveva na bado hujapanda tu kwa mablocks.
Oh, yeah.
Alafu huko kwa mablocks mzee unapata sura zingine mzee. Sura unaona nyewe una ndingo. Una si ati ameekelewa. Unasema nyewe huyu jamaa naye huyu ni dingo huyu, huyu si ati ameekelewa. Sura ni jinga jinga huko, watu wamekula majanki, yani watu wako maisha ingine. Unajua unaanza kuwaza, unaona unakaa hivi unaona sura mzee. Kwa leo jela kuna masura zingine zikifunguliwa. Sura tu. Unasema una haja ekelea, una ni dingo. Sasa unaona nikakuja nikaanza kukachap. Unaona? Nikaanza kukachap. Mamorio niko nao hapo. Unaona? Ati mara huu mimi sikuwa nahangaika sana juu unajua mamorio yangu alishashika chini huko. Sasa unaingia hivi ushapewa kirago hapo base ya kudozi. Haulali pipeline. Kuna ndonyo, kuna penye inaitwa pipeline.
Pipeline, mnalala kwa line.
Pipeline kwa wageni, sasa ni kwa wageni mnafinyana. Yaani mmelala design. Mimi nikilala hivi na kichwa iko juu, mwenye anakufuata unajua kichwa yake inafai kukua kwa kichwa yake inafai kukua Kwa mguu zako.
Kwa mguu zako.
Tena mwenye Sasa mnalala hivi, unaona?
Hiyo ni sasa mmelala.
Pipeline. Pipeline hivyo ndio watu wanadozi. Mnalala hivi, mnalala hivi mpaka juu. Unapata hapa katikati mko mtu kaa chuani. Hapo penye mmelala hivi mko mmelala maboy kaa chuani mzee. Alafu sasa huku kando kando ndio inaitwa pipeline. Huku ni kwa wenye wameshika chini.
Oh, yeah.
Wamekawia, yani.
Viranja.
Wamekawia. Kinara wewe uko hapo, kinara wako hapo mbele. Kinara analala kwa mattress yake peke yake. Yaani yako na kirago yake peke yake. Sasa mimi kuingia hivi, muri wangu akanipatia kirago, amenipanga hapo. Hiyo siku kwanza ni siku ya mchele. Ilikuwa ngani? Siku ya mchele ilikuwa Thursday, ilikuwa ni Ilikuwa ni Wednesday.
Wednesday. Wednesday. Juu kuna majamaa pia wananipigianga, mabeste wangu wengine walishikwa.
Sikumbuki ni kitambo. Sasa siku ya mchele unasikia ratio ni chini mbaya.
Wanipigianga siku ya Wednesday lazima niweke do.
Man, hebu niambie uko mchele, ratio ya mchele iko chini mbaya. Yaani lazima usikie tu njaa. Unaweza amka hadi usiku man.
Na sapa mnakula saa ngapi?
Saa 9, saa 9 mshakula sapa hadi saa 9:30 mshafungiwa.
Saa 9 umekula mchele sapa.
Sapa.
Na unataka kutulia nao
Hiyo ni sapa mpaka kesho, mpaka kesho saa uji ngware 6. 6:30 hapo juu kuna wenye wanaendaga nini, wanaenda Mbwenya. Watu wa Mbwenya hapo sasa mnaamka mapema mnakunyishwa uji. Usafi usafi. Watu wa kwenda nini? Watu wa kwenda Mbwenya waende.
Mbwenya waende.
So unajua mimi sikuhangaikanga sana tukiwa jela. Nikarudi nikashika chini hadi sasa mimi nikakuwa pia mimi nikakuja nikakuwa kinara.
Uko ndani.
Nikakuwa msoja.
Na sasa ndo mtu akuwe
Sasa napanga watu sasa Kiroma. Mimi ndo sasa napangisha watu kwa line.
Oh, na sasa ndo mtu akuwe kinara, nini ni vitu gani mtu ana qualification ni gani?
Si qualification. Pale tu ni unajua hii ukiwa hadi na kierere hivi kidogo. Uko na kierere hivi kidogo, unapata umekuwa kinara.
Ni unawekwa ama ni wewe unajiweka?
Ama uko na heshima. Unawekwa, huwezi jiweka.
Oh.
Ungekuwa ni kujiweka si watu wangejiweka wengi. Sasa mimi nilikuwa msoja, napangisha watu kwa line hapo. Kiroma, Kiroma, Kiroma zimebaki, tunahesabu, tunaweka hapo kando. Watu wa Mbwenya bado hawajarudi.
Mnawekea.
Hesabu ikiingia tunaenda tunaingia hesabu na masanse. Tunahesabu watu kwa mablocks, kwa hiyo block yetu kwanza tunahesabu watu kwa makeja. Ndio turudi hesabu ya kwanza ikiingia, si bado tuko nje, si tulikuwa juu watu washafungiwa. Lakini kama wewe ni kinara, wewe ni msoja, wewe utaingia kwa nyumba na hesabu ya pili. Hesabu zinakuwa mbili. Kuna hesabu ya kwanza ikipita na hesabu ya pili.
Ya pili.
Sasa unapata hesabu ya kwanza imepita, hesabu ya pili ndio hesabu ya pili sasa unahesabiwa hadi wewe mwenyewe mwenye ulikuwa unahesabu watu. Unahesabiwa hapo ndani ukifungiwa sasa mpaka ngware. Hiyo design. Hivyo ukashika tu chini hivyo hadi siku yenye ni bahati yenye Mungu alishuka nikatema. Lakini jela siku rahisi, ni kukaza tu.
Na ni nini ushaipitia ngumu sana ukiwa kwa jela?
Na huko Kwa jela? Kwa jela kitu nishaipitia ngumu. Juu ulikuwa una havu kupata. Maana umeacha mdemu huku nje na mtoi. Unaona? Sasa kuna kitu inaitwa ni kama mi kidogo nishikwa na depression nikiwa ndonyo. Juu unapata Madha amenisare. Je, nilikuwa nakukataza hizi vitu usikii. Madha amenisare. Mzee amenisare, familia yetu wote wamenisare. Sasa niko tu peke yangu, napigianga tu mtu wangu tenje. Ule mdemu. Mtu wangu ndo nilikuwa naongeaga naye. Alo, uko aje poa? Jo bana, niko hivi hivi. Unapata mama hata amenirushia 100. Unaona? Na sijui penye imetoka. Sasa nawaza, mdemu ananitumia 100, hii 100 imetoka wapi man?
Amekutumia do juu.
Sasa unaanza kujiuliza maswali mob. Unaona? Hizo ndo sasa unaingia huko, unaanza kula junkie. Ukisha kula dawa unajua ukizuba hivi unaweza shikwa hadi na depression.
Juu unafikiria vitu mingi.
Unafikiria vitu mingi na unafikiria nje, vitu mbaya mbaya na ziko nje.
Vitu mbaya mbaya.
Huwezi temwa. Yaani umefungiwa akili, imefungiwa base moja hivi. Sasa huwezi temwa. Sasa hiyo ndo kitu niliona kubwa sana nikiwa jela. Mimi sikuona kitu kubwa. But sasa pale unaona una learn from your own mistakes.
Your mistake.
Una learn from mistakes zenye umefanya. Yaani unapiga mahesabu yenyewe, mimi ndo niko hapa hii base. Alafu unaona kuna wenye wamechoka na life hapo kando, hata hiyo jela hata si big deal.
Kwa
Wamejisahau hadi.
wanaona hapo ni home.
But mimi unaona nimekuja na scene.
Na jela, ukiwa jela ni nini inakuanga hard sana kufanya?
Unaona? Pande ya
Ukiwa jela we kama mfungwa, ni nini inakuanga ngumu sana yenye unatamani kufanya lakini huwezi fanya?
kitu ngumu huwezi fanya. Si ni kila kitu jela huwezi fanya, huwezi tafuta do. Si ndio? Jela huwezi tafuta do juu umefungiwa. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, man, ndonyo hata nguo tu. Nguo tu kupata mzee ni noma. Nguo tu hii ya kuvaa ni noma mzee. Na hapa nje man, unajua ukienda hivi urudi usharudi na plane kama mbili. Unaona? Sasa jela ulikuanga Kiroma pia ni kidogo. Pale asia tuko mboko talipo mwisho. Pale bado nguo ya kuvaa man. Alafu kuna wanyama zingine hizo area. Pale sasa hao wanyama ndo sasa wanakukumbushanga uko na ngori yenyewe. Chawa inakuuma, inakuuma yenyewe hadi unaweza lia mzee. Hii chawa inakubite aje.
Serious.
Unaichapa hivi unaona yenyewe ni damu yangu chawa imenyonya. Auamini. Zinaitwa nini? Zinaitwa ng'ombe za jela. Hizo ati sansa akikupata tunapasua hivi. Ati tena ni noma, sansa anakupiga rungu. Anasema hiyo chawa ndio imefanya mko hapa jela. Chawa hiyo waria de mbaya. Sasa wewe waachie chawa inakukula hadi unakumbuka yenyewe nilikuja hapa na sini.
Yeah, so umesema ulikuja mambo ikaisha, ukatoka jela. Process ikakuaje vile ulitoka jela? From the first day yenye ulikuwa unatoka jela, process ilikuwaje?
Nikitoka jela mimi nilitemwa tu na jajiko. Juu hata masansa wako wanatokeaga hii watu tukatemugo.
Oh, mwenye kesi wako anakuja.
Masansa wako wanatokea, mwenye kesi pia ameweka punda hapo. Sijui mimi nilikuwa nasikianga sijui eti mtu wa mwenye kesi alilipwa, lakini tuliendaga tukatemwa sisi wote juu unajua si tulibambugo mtu ine, maboi watatu na mdem mmoja mwenye alikuwa Lango.
Watu wanne. Na msichana.
Hiyo siku sadi mdem alikuja akatoka Lango, tukatemugo wote tu hapo. Hivyo tu sasa. Na tukirudi man, unapata mtu wangu pia unajua kama kukua unajua mdem pia.
Oh.
Pata mdem pia ameanza kuonyesha madharau, ni kama alipata msee. Mimi pia nikaona hii madharau sitawezana nayo. Unajua mimi nikitoka Ngandonyo nilitoka nikaenda Ocha.
Ulirudisha go?
Hizo enzi sasa. Nilienda Ocha juu sasa siwezi ka big door, mimi ni mbigi. Siwezi ka big door na siwezi ka hadi na mamurio. Sasa ikabaki nimeenda Ocha. Nikakaa ka Ocha, nilikaa Ocha. Nilikaa Ocha miezi kaa 7.
Wow.
Miezi 7. Nikitia tu bidii huko mbaya. Nikakuja hadi nikakuwa strong, nikawasema naweza rudi Kanairo. Hata kama ni mjei ndafa.
Ndafanya.
Sasa nilirudi Kanairo, Mokoro ndiye akani host kutoka Ocha. Kwanza akani host 1 2 1 2, nikaanza kutafuta mboka kidogo kidogo. Unaona? Sasa mimi venye kwanza mimi hata venye nikitoka Ocha sasa kurudi huko venye hizo miezi 7 tu. Unaulizia nani ako wapi? Kwani wewe nani alibakigi? Ati nani ako wapi?
Mabeste ulioacha huko.
Man, ati nani alibakigi? Ati alibakigi. Sasa unaona? Hiyo kitu ilikuwa inaniumiza garo sana. Arifu yangu kubaki.
Hivyo tu nikaanza mjei. Nikaingia kwa mjei. Mjei, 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 nimepiga mjei hapo river. Unaona? Mjei, mjei, mjei. Nilikuwa najua kugonya, nikaingia sasa kwa nduthi ya mtu tena. Nikapata stage, nikaanza kubeba. Hivyo ndo sasa crime ikanitoka kwa akili mpaka wa leo. Walai. Na nishukuru God sana mzee. Ni Mungu ndo alinireform. Ni God tu. Si ati mtu amenireform. Ni Mungu tu wenyewe aliona huyu kijana kuna nyota fulani ako nayo like yenye siwezi kubali hadi saa hii.
True that.
Na hata God ananionyeshaga hiyo nyota ndakuja kuiwahi.
Kweli.
Ni venye time ndio bado tu. Na niko patient sana nangojaga hiyo time ifike.
Kweli. Kwa hivyo sasa kuna Na second chance kwa life.
Nimetoka mbali yenyewe. Niseme tu hivyo.
Yeah, so sasa vile ulireform life inakupelekaje?
Mi sahii life iko fiti. Life iko fiti. Siwezi complain. As long as niko hai. Unaona? Nalipa keja labda. Napata do yangu kidogo. Unaona hata kama siku hizi nasaidia mkuru man. Kwanza li mkuru anafurahia aje? Mother hata akinipigia halo rada. Daddy niko na lesa na jongo mbili hapa mtoto wangu. Anamwambia mother jongo mbili kata simu. Akikata tu hivi tenze.
Do umemwekea.
Ding, ding, ding. Mother anafurahia sana. Juu anajua hii si do ya crime. Hii ni do ya jasho mtoto wake.
Kweli.
Sasa ndo unaona saa zingine hizo ndo vitu zinanipatia motivation, naona yenyewe basi niko na star hapa mbele.
Kweli.
Yenye bado hajafika tu. Ndio maana God hakuwa na daigi nibaki huku nyuma. Unaona? Transformation.
Na sasa ukicompare ile time vile ile time ulikuwa unafanya crime, mlikuwa watu wangapi?
Kwa?
Hiyo time ulikuwa unapiga crime, hiyo time ulikuwa unafanya vitu mbaya mbaya. Ulikuwa na mabeste wangapi?
Best walikuwa wengi kabisa.
Wengi.
Juu unajua mimi sasa watu walikuwa wananiitaga Jaruo. Sasa mimi nilikuwa striker mbaya. Mimi naiona siwezi kudanganya. Hata wenye wanajua hapo, wenye wananiwatch, wanajua huyu kijana yenyewe alikuwa striker, lakini ndo huyo mimi hapa man.
Alikuwa anapiga shughuli, mzee wa mboka.
Mimi nilikuwa mzee wa kazi, lakini ni transformation majamaa.
Yeah, man.
Sasa hii crime hailipi, ni kureform tu. Tulikuwa wengi, mavijana tulikuwa wengi sana. Na mimi nikwambie, venye tuko hivyo wengi, 70% ni kama umeingia ingia.
Wameenda.
Wenye tumebakiki siku hizi ni watu kidogo sana, tunagoteana tu, daddy so safi. Unapata ule komboka yake, mjamaa ako EPZ, mwingine ako raundana touting, anabebesha magari, anakula nayo, ako kwa sako, mwingine ni donda.
Kwa hivyo hao pia walireform.
Wamereform.
Oh, lakini bado najua kuna
Lakini 70% walibaki, wamebaki.
Na walireform wote ama?
Si uongo. Wamereform ile yenyewe hadi unaona yenyewe mjamaa amereform. Jamaa kuna watoi watatu, sasa ataiba?
Ah, hiyo iko fit.
Jamaa ako ameandikwa kwa sako. Si ako fiti?
Ah, hiyo iko fit.
Mjamaa ako kama ni sherehe anapiga tu yake polite, si ati pesa ya uizi. Sherehe yake polite hapo, ako na mama, unaona mama anajiweza. Mtu yako fiti, yako fiti. Huyo mjamaa, huwezi niambia ati anaiba bana. Mtu kuiba ungekuwa unamuangalia tu hivyo unaona tu wenyewe mjamaa uchai. Wengi wamebaki. Ni wengi wamebaki mzee.
But second chance inakuanga. I think it's high time sahii vile naona dunia vile inaendelea. Sahii mtu anafai kuwa anakula kulingana na akili yake.
Kweli.
Una work smart, unakula fiti. Na hii life unapata gaboya anaishi design, kuna place huwezi enda juu kuna kitu ulifanya. Unajua mimi nishaikuwa na best fulani.
Kweli.
Kuna time tulikuwa tumetumwa mahali na mzae. But huyu jamaa, the only place tunafai kupita nao jamaa ni njia moja tu, but haezi pita hiyo njia juu kuna scene alifanya hapo katikati. So unapata hiyo njia, huyo jamaa haezi pita hapo.
Kweli.
But inakuanga fiti sana ukisikia jamaa unaishi free. Yani unaweza fanya anything as long as uko free, hakuna kitu yote ulifanya. Yeah. So sijui kama huo una feel aje design ukicompare ile life ya kitambo na sahi.
Life ya kitambo na ile, tuseme tu ile ilikuwa ni shetani tu. Ilikuwa tu ni shetani. Lakini siku hizi maboy wako fiti, kama mimi naishi fiti. Mimi hata unajua na regretting mbona nilikuwa naiba. Sasa ningekuwa mbali kabisa. Unaona? Sasa hata singekuwa hapa Kolo, ningekuwa mbali. Walai ningekuwa mbali. Hii akili tu God ameniletea saa hii. Ningekuwa far. Kama siku hizi mzee mi kwanza nimekuja nikakuja nikaanza Penda siasa hadi sasa siasa ikaniingia ndani.
Imekuingia.
Niko hadi kwa siasa, mzee. Mimi napenda siasa vibaya sana.
Nakumbuka hata last time tukipatana tulipatana tu kwa politics.
Tuko siasa, siku hizi sasa watu wananijua na siasa.
Ni kama ulikuwa bodyguard ule mheshimiwa fulani ule wa DANDORA.
Bas. Huko tukiwa Dando. Nilikuwa nimewekea hapo heli backup. Sasa unajua najulikana hii Bangu. Na ile area bado nilikuwa najulikana juu hizo, si unajua hizo area bado nimejog jog na maboy.
Bado DANDORA. Territory yako.
Sasa ulikuwa unaona ai wananigotea, "Dadisa wewe umelost," naambia mimi ni ukua tu.
Ah,
Wanaona nimewekea muri wao hapo, mheshimiwa heli hapo.
Guard.
Nimemwekea guard. Unaona? Sasa unaona anapenda siasa hadi siku hizi unaona umemwekea mtu guard hivyo kidogo kidogo, si ati ni udingo. Unapata jongo mbili yako.
Kweli.
Si yeye amekuweka mbele. Na life inaendelea.
Amekuweka mbele. True. So we vile umepitia hizi process zote, ni advice gani unaweza tamani kuambia maboy pale hivyo?
Enyewe maboy wananiona na maboy wanaweza nisikiza. Ni Dadisa wanabonga hapa madadi. Majamaa, tuacheni crime. Crime si fiti. Crime bado hailipi. Si tumeona mingi, tumeona, tumesikia mingi, tumeona mengi, tumefanyiwa mingi. Unaona tumefika hadi base zingine zenye hazidai, lakini crime hailipi.
True that.
Majamaa, crime hailipi. God akikupatia mguu zako mbili, amekupatia mkono zako mbili, uko na macho fiti, uko na nguvu, tafuta mboka, huwezi kosa mboka.
Zitumie fiti.
Ndio maana ungezaliwa kiwete ungekuwa unaiba. Si ndio?
True.
Ungezaliwa kiwete ungekuwa unaiba. So ukipata God amekuweka na mguu mbili na mkono mbili yenyewe uko fiti, tafuta kazi, piga tu mboka yako hata kama ni kidogo, jimaintain tu nayo mzee.
True.
Hiyo ndio kitu naweza ambia tu mayouth jo bana.
Yeah, man.
Crime hailipi walai majamaa. Kitu ya mwisho utapoteza, ya mwisho utapoteza tu life. Ukipoteza life unajua wewe utaona si hasara juu usha dedi, but umeachia huu mtoi wako atasumbua huyu mdem, anadai ati babake ako wapi, ati babake alidedi mwaka fulani alikuwa dingo. Unaona jua si picha fiti.
Very painful. Hata udem atashindwa kuexplain.
Hebu niambia, hapa kuna maana hapa kuna kitu mbaya ati boy anadedi mbele ya mzae wake.
Ni mbaya.
Sasa mzae alikuzaa juu ya nini basi?
Ni mbaya.
Na una dedi juu ya crime. Unaona? Sasa tumededi labda accident, hapana, una dedi juu ya crime. Si ni wewe ndio unafai kuzika mzae?
Kweli.
Yule unamzika fiti, unaona yenyewe mzae amechoka ndio hiyo amededi. Unamzika fiti ndio maana alikuzaa, umsaidii.
True, true.
Na sasa wewe mzae akikuzaa, una dedi mbele ya mzae juu ya crime. Unaona it makes sense? Na si fiti majamaa. Mavijana ni youth for youth. Vijana, kijana saidia kijana mwenzake, lakini msishikane ati mnaenda kuiba man.
True that.
Hiyo si fiti.
Yeah, man.
Tafuta mboka, piga mboka. Itakuwa poa.
Mambo iko shava. Yeah, man. So mayouth hapo hivyo vile mmesikia advice ya daddy, ni mtu alikuwa anapiga shughuli mbaya lakini alikuja akareform. So mi vile nitasema, always think outside the box. Yeah, man. So ukiwa ume watch video yetu mpaka hapa mahali tunabonga, make sure umesubscribe kawe ni viewer mgeni na uturn notification bell ndo time tumepost video notification itakuwa inakujia.
Kweli.
Yeah, man. Shukran sana daddy. Creative Television na kuwelcome back tena anytime una feel kuinspire mayouth pale hivyo. Ukiwa nao na siasa, maybe kuna mtu anataka kuhaya vitu kwa mayouth, Creative Television always inakuanga free.
Kweli.
Yeah, unaweza come tu tuongee vitu mingi, vitu tunaongeanga hapa hivi by the way huwa zina teach maboy. Hata ukiangalia pale comment section unapataga vile watu wana comment zetu by the way zinaonwa far sana. Unaweza pata kuna msee anaona hii video pale US. Sijui unaweza mwambia nini? Kuna jamaa anakuona pale US.
Mzee ananiona nikiwa akiwa US. Mzee, hiyo naye ni big up mbaya sana. Hebu niambie US jo bana.
Yeah, so
Labda hata akinishikilia mkono siwezi kataa. Mzee, wewe nishikilie mkono.
true that. Yeah, man.
Huyu ni kijana wa kazi. Si pande mbaya, hii pande ingine.
Yeah, so tunashukuru sana. Vile tu umesikia, next time utamani kukam, you are welcomed.
Tarudi tena tu.
Yeah, so tunakuwaga na host wetu, co-host, tunakuwaga naye hapa, ulimuona kuna masaa alikuja hapa, but yeye ukimbiza job.
Haya.
So anytime una feel utakam tu, ta vibe na najua tuta inspire watu wengi hapo hivyo nje.
Kweli mimi nimeshukuru sana Kolo man.
Shukran sana.
Sijaitaka hizi shughuli kama hizi lakini ulinipatia motivation hadi nikakuja yenyewe nibonge na maboy.
True that.
Juu wengi wanijui lakini hata kama inafika US basi watanijua basi.
True that.
Nimeshukuru sana jo bana. Creative Television mkwetu na hiyo roho ya kuinspire maboy, mavijana watakuwa fiti.
To the Yeah, man.
Yenyewe na Mungu atafungua njia kabisa.
Shukran. Wazi.